Sana. Tutasoma leseni ya kutumia makutano ya jira x na jira y kuchora grafu. Kuchora grafu. Haya, tuseme kuna grafu hapa. Itakuwa ni 1, 2, 3, 4. Hasi 1, hasi 2, hasi 3, hasi 4. Itakuwa ni 1, 2, 3, 4. Hasi 1, hasi 2, hasi 3, hasi 4. Haya, tuseme sasa hapa kuna hii, kuna hapa na hapa. Tuseme hapa. Hapa ni 1, 0, hapa ni 0, 3. Haya, kitu kimoja. Hii ni jira y, hii ni robo duara ya kwanza, robo duara ya pili, robo duara ya tatu, robo duara ya nne. Na upande huu kuna jira x, jira x. Itakuwa ni hizi mbili. Haya, itakuwa ni sasa tuseme tumetumia makutano ya jira x na jira y kuchora grafu. Inamaanisha nini? Inamaanisha tunaenda pali grafu laini inakutana na, tunatafuta mahali laini itakutana na hii laini na pali laini itakutana na hii laini, alafu tunachora laini. Tuseme tumeambiwa laini itakutana na hapa na hapa. Kwa hizi upeo au nukta mbili, tutachora laini ikiwa hivyo. Haya, wacha niwape mfano mwingine. Tuseme laini tumeambiwa itakutana hapa kwa jira x, kwa jira y itakutana kwa 0 hasi 2. Itakuwa ni 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Hasi 1, hasi 2, hasi 3, hasi 4. Hasi 1, hasi 2, hasi 3, hasi 4. Haya, acha niseme hasi 5. 5 ndio, ndaacha ikiwa hivyo. Hii ni jira y, jira x. Ni hasi 5, 0. Hapa hapa, hapa ni 0 hasi 2. Hii ni hapa. Tunaambiwa inakutana, hizi zinakutana na hivi. Kwa hivyo laini itakuwa ni hapa, itapita hapa na hapa. Tunajua itapita hapo na hapo. Kwa sababu huku kwingine hatujui pale itapita. Lakini hapa tunajua itapita hapa na hapa. Unachora laini. Kwa hivyo hivyo ndivyo unatumia makutano ya jira x. Kwa Kiingereza utasikia intersecting. It intersects at the y-intercept and the x-intercept. Acha tufanye moja ingine. Kuna imekutana na hii hapa jira y kwa 0 hasi 3, jira x kwa 0 kwa 4 0. 1, 2, 3, 4. Hasi 1, hasi 2, hasi 3, hasi 4. Hasi 1, hasi 2, hasi 3, hasi 4. 1, 2, 3, alafu 4. Haya, sasa hapa tumeambiwa imekutana na jira x hapa na hapa na hapa jira y hapa. Kwa hivyo laini itakaaje? Itakutana, itaenda hivi, itaenda hivi. Siwezi chora laini nyoofu au laini imenyooka vizuri. Lakini nimetumia tu mkono wangu na nadhani hiyo ni sawa. Sasa wacha tufanye mifano ambazo ziko na ambazo Ziko na namba tegemezi. Tunaambiwa pata makutano. Ya kwanza, 4x toa y ni 5. Tukitaka kupata makutano kila wakati kuna nini? Kila wakati tumeshinda tukiambiwa jira x iko na hii, jira y iko na hii. Wewe unaandika x y, alafu unapata nini? Unapata pali x iko 0 na pali y iko 0. Nimeandika vibaya. Wewe unapata pali ambapo x ni 0 ndio upate jira y, pali itavukia jira y, na pali y ni 0. Tuseme ni hii hapa. Nitaandika nini? Nitaandika 4x toa 0, nitabadilisha 0 ni 5. 4x ni 5. Gawa na 4, gawa na 4. Kwa hivyo x itakuwa ni 5 juu ya 4. Kwa hivyo hapa x ni 5 juu ya 4. Alafu sasa baada ya kufanya hiyo tunafanya upande huu. Tunaandika 4 0 toa y ni 5. Kwa nini? Hapa x ni 0. Ili tupate hii nambari. Itakuwa ni 0 toa 5 toa y ni 5. Aya, hasi y ni 5. Gawa na hasi moja, gawa na hasi moja. Kwa hivyo y hapa itakuwa ni hasi 5. Kwa hivyo itakuwa ni 0 hasi 5. Upe hizo mbili. Tunaweza chora kwa laini hivi. Hii itatokea vizuri lakini tajaribu. 1, 2, 3, 4, 5, hasi 1, hasi 2, hasi 3, hasi 4, hasi 5. Hasi 1, hasi 2, hasi 3, hasi 4. Aya, hii itakuwa ni nini? Itakuwa ni zile mbili ni 3 juu ya 4, 0, alafu hapa ni 0 hasi 5. Si ndio? Aya, hasi 5 ndio y. Hapa iko hapa chini. Kwa hivyo hii inavukia laini hapa. Hii ingine ni 1.250. 1.25 x iko hapa. Kwa hivyo inaenda hivi hii laini. Siwezi chora vizuri. Tufanye mfano ingine. Ya pili kuna x ongeza y ni hasi 3. Kwa hivyo ni nini tunafaa kufanya? Ni tunaandika jira x jira y. Jira x inafaa kuisha na 0. Kwa hivyo utaandika x y iwe 0 upande huu, 0 upande huu. Y iwe 0 kwa jira y, x iwe 0 kwa jira x. Nimeandika vibaya tena. Ndio nimeandika iko sahihi. Iko inafaa kwa ni hivi. Ni x iko 0 kwa jira y. Tuseme niandike 0 ongeza y ni hasi 3. Itakuwa ni y ni hasi 3. Hii ni rahisi. Alafu hapa badala ya kuandika hivi, sasa niweke 0 kwa pali y iko. X ongeza 0 ni hasi 3. X ni hasi 3. Kwa hivyo ni hasi 3, hasi 3 kwa zote mbili. Tutachora grafu 1, 2, 3, hasi 1, hasi 2, hasi 3, 1, 2, 3, hasi 1, hasi 2, hasi 3. Itakuwa ni hasi 3 0 kwa x. Hasi 3 iko wapi? Hapa. Hapa itakuwa ni 0 hasi 3. 0 iko wapi? Y hasi 3 hapa. Kwa hivyo itakuwa ni hapa. Itakuwa ni hivi and hivi. Aya, tuendelee. Hapa swali ya 3, y ni hasi 6x. Tutaandika X, y, jira x itakuwa ni sufuri hapa, jira y itakuwa ni sufuri hapa. Y ikiwa sufuri ni hasi 6x. Tutaandika hivi. Tunajaribu kupata jibu gawa na hasi 6. Itakuwa x ni sufuri. Kwa hivyo hapa itakuwa ni sufuri sufuri. Aya, na hapa ikiwa ni sufuri, ni sufuri sufuri. Kwa hivyo hii ikiwa hivi hauwezi pata makutano. Hapa nikiweka sufuri, hii itazidisha hii iwe sufuri. Zote zitakuwa sufuri. Tufanye mfano ingine moja. Swali ya 4. Y ni nusu x toa 2. X, y ni sufuri sufuri. Sufuri ni 1 juu ya 2 x toa 2. Toa 2 ongeza 2, ongeza 2 upande huu pia. 2 ni 1 juu ya 2 x. Zidisha na 2, zidisha na 2. Kwa hivyo 2, x itakuwa ni nini? 2 zidisha 2 ni 4. Aya, tumemalizana na x. Itakuwa ni 4. Aya, hapa hii ni jira x. Aya, jira y nayo. Kwa hivyo unafanya upande moja iwe sufuri, upande ingine iwe sufuri. Unafanyisha hii moja iwe sufuri kwa sababu hata mara mingi si lazima uandike jira x kwa sababu unaweza changanyikiwa. Hakikisha tu hii mara moja itakuwa ni sufuri, hii mara ingine ndio itakuwa ni sufuri. Sasa hapa tuseme nimeamua kuweka sufuri kwa x. Y ni 1 juu ya 2, sufuri toa 2. Ni y ni hasi 2. Hasi 2. Kwa hivyo itakuwa ni nini? Wacha nichore grafu. Hapa 1 2 3 4. Haya, 1 2 3 4. Hasi 1 2 3 4. Hasi 1, hasi 2, hasi 3, hasi 4. 1 2 3 4. Hasi 1, hasi 2. Haya, hapa jira x itakuwa ni 4 0. 4x na 0 itakuwa ni hapa. Haya, 0x ni hapa, alafu y hasi 2. Laini itaenda hivyo. Kwa hivyo tumechora grafu kutumia makutano. Haya, asanteni na leseni imeisha hapo.